Hawa ni baadhi ya askari polisi wanamaji kutoka mamlaka ya bandari nchini, ambapo hapa wanaonyesha utayari wao kwa kujirusha katika ziwa Victoria katika kina kikubwa kabisa. Hapa wanaonyesha utayari wao wa namna ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika maziwa pamoja na mito.
Ili kusudi muda mrefu katika maji. Na umbo mmojawapo maarufu sana unajulikana kama hard position. Watengeza duara kwa ajili ya kupigana morali, lakini katika maji huko kuna majanga mbalimbali, kuna madudu, kuna baridi, kuna mawimbi na dhoruba nyingine. Kwa hiyo ile kama unaona mbele yako boti ya askari wetu wa bandari wanapita na kwa ajili ya kutoa heshima mbele yako. Kwenda vitani watarudi.
Mara baada ya askari hawa kuonyesha utayari wao, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ng'anzi akatoa neno. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi News.
Mazuri. Hii demonstration ambayo imeonyesha kwa kweli imetuimpress kwamba sasa mko tayari kufanya majukumu ambayo mtapewa kuilinda nchi yetu, kulinda, kuhakikisha mnapambana na wahalifu ndani ya maji, iwe katika maziwa au katika bahari. Wazi wazi. Basi najua mengi tutaongea tukiwa kule, lakini tuchukue fursa hii kuwapongeza wote wote. Sasa kwa kuwa mlikuwa katika mission, tutafunga miguu alafu tuone je, wote hakuna missing in action. Haya, funga mguu.
Mafunzo tunayohitimisha leo ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya mafunzo ya bajeti ya 2021 2022. Tunamalizia vile vipolo. Hii programu ilikuwa ndefu kidogo, lakini jambo moja tu la kufurahisha ni kwamba tumepeleka zaidi ya askari 150 kwenye chuo chetu cha polisi Kidatu.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutoa elimu ya maji, si tu kwa askari bali hata kwa raia wa Tanzania. Tunaona namna vyombo vinavyosafiri majini, ziwani na baharini, watu tunasafiri kienyeji sana, hatuna vifaa kinga. Tukizungumzia vifaa kinga, tunazungumzia vitu vingi zaidi, ikiwemo ni pamoja na life jacket, masuala ya finksi na mitungi ya gesi na mambo mengine mengi. Kwa jumla jamii, acha vyombo vya ulinzi na usalama, hata jamii zetu huko tuna kazi kubwa ya kuendelea kuwaelimisha wajue namna ya kuweza kutumia njia ya maji kama sehemu muhimu sana na sehemu adhimu sana kwa taifa letu. Kama tunavyoona, njia ya maji inachangia sehemu kubwa sana ya pato katika taifa letu hili.
Mafunzo haya ni mazuri kwa ujumla, tulikuwa hatujui kuogelea, jinsi ya kujiokoa unapopata tatizo ndani ya bahari, lakini sasa hivi tunajua. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wetu, mamlaka ya usimamizi wa bandari, kwa kutuleta huku kujifunza mafunzo ya kuogelea, na pia tunashukuru uongozi wa chuo umetupa mafunzo vizuri.